Bana, pole kwanza kwa matokeo leo.
Asante. Mimi kwa kweli ni mshabiki wa Simba ambaye niko tofauti. Mimi matokeo hayajaniumiza. Tumepata matokeo ambayo tumestahili kuyapata. Yaani leo tumezisha kwamba ule chuya na mchele tumekaa pembeni, tumeona leo.
Kwa nini yani umefurahi? Kwa hiyo umefurahi matokeo leo?
Sijafurahia ila kiukweli leo, yani leo sisi tumezalilika leo. Sisi viongozi wa Simba wameamua kutudhalilisha. Tumekubali watudhalilishe, lakini tunaambia hivi, mpira sio hamasa. Mpira pesa. Toa pesa, weka wachezaji wacheze mpira. Wewe leo unatoa Sadoka toka kabisa dogo toka kabisa dogo toka kabisa dogo. Mimi sasa mchezaji mmoja hata Simba moja simlaumu. Kwa sababu uwezo wao umeishia pale. Tumesajili wachezaji wa kufunga Namungo, sijui Coast, sijui Pamba, ndio tumesajili wachezaji hao. Lakini wachezaji wa kufunga sijui Mamelodi, sijui nani ni uongo. Leo hii Simba tunasema tunataka nusu finali. Nusu finali lazima ukutane na Al Ahly, ukutane na Mamelodi, ukutane na sijui nani, si ndio hivyo? Leo watimu wa kufunga Mamelodi na timu. Ina maana jibu hamna. Simba, viongozi wa Simba wasituongopee. Wao wanasema kubaki na hela mfukoni, wanapata pesa nyingi sana Simba. Hii Simba leo hii sinasema Mo kama Mo hatangazi hata energy yake itangaze kwenye media yoyote, lakini ndio bidhaa ambayo sokoni inauzwa sana sana, inauzwa sana, inauzwa sana, inauzwa sokoni. Kwa sababu ya nani? Ya Simba. Basi si atendee haki mashabiki wa Simba, atendee haki mashabiki wa Simba, atendee haki mashabiki wa Simba. Sio nataka furaha bro. Mshabiki wa mpira mwambie aje uwanjani. Mshabiki wa mpira kuja uwanjani kutokana na nini? Na timu ikifanya vizuri mshabiki wa Simba anakuja uwanjani mwenyewe mshabiki. Usiongope, yani mpira na unafiki ni vitu viwili tofauti. Sisi wale kina Mangungu wamekaa madarakani, baada hata wa discuss uongozi ambao unachukua hela, wamekaa yani kama vile sio wanafanya nini madarakani. Sisi viongozi wa Simba wametukosea sana. Yaani wasema wanatukosea. Yaani leo hii sisi hapa yule engineer Hersi kwenye mpira ni mgeni kinoma. Lakini leo ndio kila siku anasia kwenye usajili atuini yeye engineer. Mzaji akitaka Simba nini anamchukua yeye. Huyu Abdu Sopu alikuwa ilibidi aje wapi Simba? Milioni 100 Simba anakuambia wana milioni 60. Yaani wamekuwa ujanja ujanja tu wa bure tu ambao wanataka hela, sio hela wanazipeleka wapi hela. Leo hii Simba inaingia Super League Afrika. So yani sio kwa sababu ya kwa wao, sisi mashabiki ambao kesi tunakuja uwanjani. Kafu kiasi kwa walipo Simba kwa sababu gani? Mashabiki wale vibe, mashabiki wanalipenda kafu. Mshabiki wa mpira mwambie aje uwanjani, mshabiki wa mpira anakuja kwenye mpira aje kuenjoy. So aje sababu umesema wewe aje atakuja uwanjani ni uongo, tudanganyana tu. Hata kusema bure kama timu yako vibaya mshabiki wa mpira haji uwanjani. Tunaambia viongozi wa Simba waache ujanja ujanja, tunataka wachezaji, hawataki wachezaji wa kuja kupiga kura kwenye timu, nataka wachezaji wa kuja kutumikia timu. Leo hii umemtaka Adebayo. Adebayo anataka mwenye Simba Adebayo. Wewe unakuja na unatuambia oh nani amefika hela nyingi Berkane akamchukua Adebayo. Sasa ndio wachezaji kwa ndio timu za kushindana nazo hizo. Kaeka hela na weka hela. Wewe kiasi unatongopea ongopea unasusia Sadoka katokea wapi sio kina nani kina Kapama. Yaani wale wewe kwambia kitu kimoja. Umemwacha Kagere, umemwacha Mugalu, unakuja kusajili nani? Kiombo. Si unatongopea. Wewe una timu mpaka leo unategemea Boko. Yaani mpaka leo timu unategemea Boko. Boko kwenye mpira kamaliza Boko. Anachokitoa Boko kwenye mpira ni extra tu, kwenye mpira Boko amemaliza. Ana lawama, ana deni. Mimi mshabiki wa Simba wote simlaumu hata mmoja, mshabiki wa Simba hata mmoja simlaumu. Mnani wachezaji wa Simba hata mmoja simlaumu wachezaji wa Simba. Uwezo wao umeishia pale. Tutawalaumu, tutawapiga, tutawaua. Ndio uwezo wao umeishia pale bro.
Kweli kabisa.
Yaani uwezo wa Simba, wachezaji wa Simba uwezo wao umeishia pale.
Kwa upande wa Robertinho, kocha wa Simba, una povu lolote kwake?
Babu, Robertinho hajakuwepo mechi ya Simba na Singida. Singida kule. Unakumbuka? Alikuwa anahusikana nani Kanuti, ana kadi sijui Mzamiru. Simba iliza mpira mbovu sana Simba. Simba na mchezaji mtegemea mchezaji mmoja. Mechi ya Simba na Azam hapa Taifa. Alikuwa haipo Kanuti, haipo Mzamiru Yassin. Na nini Robertinho hajakopa Robertinho. Timu ilikufa kabisa. Simba namba 6 hawana. Siku akai yupo Mzamiru Yassin, siku akai yupo Kanuti na timu hamna, imekufa. Bro, sina wachezaji wa kuungaunga. Wewe leo hii wadogo, si bado ungetuchukulia nani Mudathir haya yule pale kwa yuko free ana nani? Tunajua basi wachezaji wa Bukujero lakini wazuri ambao wanajua kupambana. Sababu sasa dogo kwenda mbele haendi, kachoka hoi, kukimbia hawezi, kachoka. Yule mzee babu kashachoka babu.
Afanyeje sasa
Asante.
Ameingia Kipindi cha pili angalau mpira umebadilika kidogo kwa upande wa Simba.
Sipende kulaumu tu bila mpangilio. Sisi kama wakulia nao ni viongozi wetu sisi. Sio wale ulienda kocha kocha yeye afanyeje?
Spidi imepungua sana kwa upande wa Simba na tumeona hamasa imekuwa kubwa uwanja wa nyumbani.
Yeye kaja kufanya kazi, kapewa kazi afanye kazi. Kama wachezaji wabovu yeye afanyeje?
Tutarajie nini kwa viwanja vya ugenini ambapo hamasa tunatarajia itakuwa labda ni ndogo, lakini spidi ya uchezaji ndani ya klabu ya Simba imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Ah, unamwambia kocha kasajili, hana hela kusajili. Ah, yuko mzale. Kocha ana hela kusajili.
Yaani sisi sasa hivi utembea kwenye magrupu yote ya mipira utasikia.
Wewe wenzetu wametuzidi quality
Tunaombea Vipers afungwe, tunaombea Horoya afungwe, tutabakia kusema maneno hayo hayo tu kiukweli. Yaani kiuhalisia Simba kama vile tulipofika hapa natosha. Simba ukiangalia ilikopita Simba imepita kwenye timu nyepesi sana Simba. Kafunga si nani wale Bullet, si De Agosto, timu ambazo ni nini ndogo sana. Sasa hivi tunakutana sana wanaume wenzetu, tunakutana sana wanaume wenzetu. Ndio tunaona leo umeona yani nafasi unapata nafasi moja mbili tu basi. Watu wako makini, wanafanya kila kitu. Wanataka pesa, wanataka mashindano waonekane, wako siasa na mashindano. So sisi tuna wachezaji wa miaka 60 mpaka tupo nao babu, vipi?
Kwa namna ambavyo Simba inapanga mipango yake na uchezaji wake, mechi ya pili mfululizo wanapoteza na hawajapata goli lolote.
Bana,
Kuna matumaini yoyote kwenye kundi lao?
Ndio maana nimekwambiaje sisi tunachobakia sasa hivi kusema afungwe Vipers, adraw sio Horoya, afungwe Raja, tutabaki kusema maneno hayo tu. Ila kwamba kwa matumaini hatuna. Yaani matumaini hatuna, tutabakia kuombaomba kama hivyo tu, kwamba afungwe fulani asuluhu fulani basi.
nitaka nikwambie kwanza mambo vipi, lakini naona hakuna upoa wowote. Umeonaje mchezo wa leo?
Ni mbovu.
Mbovu. Kwa nini mbovu?
Yaani kutoka tu, yani timu nzima leo ilikuwa mbovu.
Lakini Simba imemiliki sana mpira leo. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Mpira ni magoli, sio kumiliki. Mpira ni magoli.
Alaumiwe nani leo?
Hakuna kulaumiwa kwa sababu timu nzima ni yani haina ubora.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema sawa dogo anazingua. Wako upande wako umeonaje?
Hiyo sio kweli. Sio kweli. Yaani wote hakuna cha Sawado, hakuna cha nani. Chama ndo kazingua kuliko Sawado.
Chama kazingua?
Kuliko Sawado kwa sababu kila akipata mpira anachambisha.
Lakini ukizungumzia mchezaji ambaye amefanya vizuri pia Chama leo amecheza.
Yaani hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Timu ya leo ya Simba sio Simba tunaijua. Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini leo tunapigwa goli 3 nyumbani. Sasa sijui labda tutegemee labda tupindue meza kibabe huko tunapoenda.
Unaonaje nafasi ya Simba katika grupu hili?
Kwa hili yani tumeshafeli.
Bado una michezo mingine bado.
Yaani hata ikiwa mitano kwa design hii kwa Mkapa kama tumefeli na tumeshafeli.
Wanasemaga timu ikifanya vibaya lawama kubwa sana anapelekewa mwalimu. Mwalimu leo amekosea wapi?
Hajakosea.
Hajakosea goli tatu.
Wataka aingie uwanjani? Hayo wa 12.
Goli tatu. Kwa nini huwa mwalimu huwa anafukuzwaga?
Wanafukuzwaga. Kwa sisi wabongo ndivyo tulivyo. Ukifungwa mechi moja, mwemko tayari, huyu sio kocha. Sio wewe unaongea. Yaani leo kocha atalaumiwa kweli, lakini atalaumiwa atacheza mchezaji gani?
Aliingia Mkude, unaonaje kiwango cha Mkude leo?
Kabadilisha mpira.
Manake mwalimu mchaguo lake la kwanza lilifeli.
Lilifeli. Kwa hiyo chaguo la pili la Mkude ilikuwa sahihi.
Kwa mwalimu
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Vipers Uganda. Mipango unafikiri nini kiboreshwe katika mchezo huu?
Wale tunajipigia tu. Wale tunajipigia, hamna kitu wale. Sasa hawa Casablanca walishacheza mpaka kombe la dunia. Sawa. Walishampiga Yanga hapa goli 6. Sisi leo tuna afadhali goli 3 sio nyingi.
Kwa hiyo baada ya maumivu ya leo kesho mtafurahi.
Kesho lazima tufurahi, goli 3 4 wanakula.
Yaani mwananchi.
Baba kafa na ukimwi, mama ataponea wapi? Kwa heri.
Nitaka nikwambie kwanza mambo vipi, lakini naona hakuna upoa wowote. Umeonaje mchezo wa leo?
Ni mbovu.
Mbovu. Kwa nini mbovu?
Yaani kutoka tu, yani timu nzima leo ilikuwa mbovu.
Lakini Simba imemiliki sana mpira leo. Unadhani shida ilikuwa wapi?
Mpira ni magoli, sio kumiliki. Mpira ni magoli.
Alaumiwe nani leo?
Hakuna kulaumiwa kwa sababu timu nzima ni yani haina ubora.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema sawa dogo anazingua. Wako upande wako umeonaje?
Hiyo sio kweli. Sio kweli. Yaani wote hakuna cha Sawado, hakuna cha nani. Chama ndo kazingua kuliko Sawado.
Chama kazingua?
Kuliko Sawado kwa sababu kila akipata mpira anachambisha.
Lakini ukizungumzia mchezaji ambaye amefanya vizuri pia Chama leo amecheza.
Yaani hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Timu ya leo ya Simba sio Simba tunaijua. Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini leo tunapigwa goli 3 nyumbani. Sasa sijui labda tutegemee labda tupindue meza kibabe huko tunapoenda.
Una